Naibu Rais William Ruto ameutetea mfumo wa uchumi anaopendekeza kama tiba ya ukosefu wa ajira miongoni mwa idadi kubwa ya wananchi, haswa vijana. Kulingana na Ruto, serikali ya Jubilee imepoteza mwelekeo katika muhula wake wa pili baada ya pilka pilka na shinikizo la kuifanyia katiba marekebisho. Hata hivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Francis Gachuri, naibu rais na wandani wake hawachelei kusifu ufanisi wa serikali ya Jubilee, ikiwemo ujenzi wa reli ya SGR na barabara kuu ya Expressway.
Makao rasmi ya naibu rais William Ruto mtaani Karen yalikuwa mwenyeji wa kundi la wafanyibiashara wadogo wadogo kutoka kaunti ya Nairobi, wakiwemo wachuuzi. Ruto kwa mara nyingine akiupigia debe mfumo wa uchumi anaopendekeza, licha ya wakosoaji wake kuutaja kama paukwa pakawa zisizoweza kutekelezwa.
Hawa wanaosema wanasema, oh, hii plan ya bottom up na hii plan ya mahasla haiwezi kufaulu. Mnataka kuniambia watu wa Nairobi ati kutafutia hawa vijana wetu kazi na kutafuta pesa ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, mnataka kuniambia hiyo kazi ni ngumu kuliko ile tulifanya ya reli? Ati ni ngumu kuliko kujenga expressway? Watu wawache mchezo bana. Ha?
Aidha, wapinzani wa Ruto wanadai anachochea uhasama wa kitabaka kwa kuibua hisia za walalahoi dhidi ya walalahai.
Kama hauna plan, ondoa jamu. Ondoa jamu. Hawa watu wametuzoea vibaya na wametuchelewesha. Haya mambo tunaongea saa hizi tungekuwa tumejipanga mapema.
Na wasituambie economic model yetu ya bottom up haifanyi kazi. Tumejaribu yao ya trickle down kuanzia independence mpaka saa hii. Trickle down ni kumaanisha makampuni kubwa kubwa zipewe pesa ndio andike wananchi. Lakini sasa tunasema tunataka pesa ipewe kwa wananchi wajiandike kazi, wafanye biashara zao.
We have to come to a place where we stop treating hawkers and small traders like criminals. We must come to a place whereas even the smallest business outside on the street is respected and honored and given the necessary facilitation.
Simunigotee nione Kanairo, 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 Kanairo.
Kulingana naye, masuala ya afya, ajira kwa vijana na kuboresha uchumi yangepaswa kupewa kipaumbele na wala sio marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI.
Sasa miaka 4 tumepoteza tukihangaika na rege. Ati tubadilishe katiba ipatikane cheo sijui ya prime minister na gani, sijui igawane mamlaka gani, sijui wadosi gani wapate nafasi gani. Ati vijana wetu wangojee, ati mahasla wangojee, ati wakulima wangojee mpaka viongozi wapate vyeo na mamlaka kwanza.
Wewe kutuletea mfumo huu mpya wa bottom up economy, yule ambaye atafaidika zaidi ni raia wa Nairobi, kwa sababu cash crop yetu ni akili, fulus na kuchachisha.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.